Ujue mwanangu, mtandaoni humu kuna mambo mazuri kinoma basi tu.
Mtandaoni sio poa, huko mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Yaani watu siku hizi wanahangaika sana na mitandao. Huko sikuna hela, huko watu wanapiga hela. Huko siku hizi watu wanapiga hela kweli kweli.
Namuona kama huyo hapa huyo. Da, bwana eh.
Asa umeona kama alafu unajua wanapiga hela kirahisi ah, vijana wa TikTok wa.
Eh.
Unakuta mtu katulia eti anakushauri kuhusu mapenzi eti oh, mwanamke akikukosea sijui nini na nini, washenzi hao.
Eh. Au watu fulani hivi wanakuwa na sauti zao.
Wana sauti special. Alafu wao wenyewe hawana wapenzi wala nini maisha yao.
Da! Noma sana.
Sasa umesikia mara moja mwanangu. Nataka niangalie peji ya nani huko.
Tulia. Peji ya nani?
Maana kuna wasanii nasikia wanarushiana rushiana maneno huko mtandaoni.
Ah?
Kidogo tu nataka nipitie. Wewe hujui kama kuna bato sasa hivi?
Nana nani?
Bato limeenda limevuka hadi mpaka. Si nani hawa watu wa wapi? Wa Kenya. Ngoja kwanza nisome hapo.
Ah.
Watu wa Kenya wanatukana tukana sana huko.
Ah, wanataka bato na watu wa huku sasa, si ndio? Watawaweza? Watu wa huku noma, wana rap kinoma, ni kichizi chizi oi.
Wa. Kuna message imeingia hapo.
Inasemaje?
Huyu anasema Abe, imeandikwa Abe.
Wewe mwambie niambie. Wewe jibu hapo, mwambie niambie.
Yeah. Umeona sasa? Yaani wale pale hawatoweza kusema wana bato na wabongo. Hawatoweza kabisa.
Asa na bongo ataweza vipi wakati bongo hapa kuna rapa kali tu. Yaani akisema bato lazima ashindwe wale.
Katuma tena.
Anasemaje?
Kasema hivi. Niliona missed call yako.
Ah.
Niliona missed call yako.
Wewe hapo mwambiaje sasa? Mwambie baadaye tuonane.
Baadaye tuonane.
Baadaye tuonane.
Sasa wale hawatoweza, unafikiri wabongo waamue?
Asa mbona?
Wale hawatoweza mwanangu. Hawezi kabisa wa Kenya kushindana na sisi. Tu hapa ngoja nimpitie.
Na kwanza huyu mpaka yaani Mkenya ambaye anataka kushindana Bongo, ina maana ni kwamba akili zake ziko sawa.
Kajibu tena hapa.
Ajui mziki wa Bongo unavyoenda.
Oa.
Oh, amejibu. Anasema
Wapi? Wapi?
ghetto.
Nimjibu geto?
Anasema sikia, achana. Ghetto hapa juu. Mwambiaje? Nitakupigia.
Ha?
Uje, mwambie nitakupigia uje nikuelekeze magetoni.
Takupigia.
Mwambie hivyo hivyo. Umeona sasa? Yaani sasa kwa sababu ujue ushindani unakuja miziki jinsi inavyofanya nini? Inavyoimbwa. Sio, umenielewa?
Katuma message nyingine. Sema hii inaonekana ndefu. Mimi ngoja niendelee kuperuzi bwana yeye.
We soma tu, ujue kaandikaje. Wewe si unafanya vipengele vyako maliza, ila isome message.
Mimi bwana nimalizie udaku hapa nakupa uendelee. Sasa mimi nitakuwa na chat chat tu ndugu yangu.
Wewe si usome message ya mwisho kasemaje je? Wewe tunajua message yenyewe.
Poa. Hii hapa amesema wewe mkaka, kwa jinsi nilivyokuwa na kuona sikutegemea kama ungeniambia maneno kama hayo. Nije geto kwako kufanyaje?
Je, simu yangu basi.
Kwanza mfupi, uendani na mimi, una hela.
Je, simu yangu basi je bwana.
Sasa mimi sina kusomea.
Unanisomea nini babu nije?
Una hela, uwezi unaniita geto, una geto.
Baba imetosha je. Oa mwanangu, mbona uko mbishi babu? Eh?
Nimesoma tu.
Sasa si nimekwambia basi natosha. Kwa nataka kujua kila kitu. Anijue na mimi basi.